Yetu wa Maks Media. Bongo Movie imekumbwa na simanzi zito sana baada ya asubuhi ya leo kupokea taarifa za majonzi, msiba mkubwa mkubwa wa mama legendary kabisa huyu mama yetu Grace Mapunda, na tuko nyumbani kwa marehemu Sinza Grace Mapunda, na tumebahatika kukutana na BestKing almaarufu hivyo katika mitandao ya kijamii. Na bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Vipi habari za msiba, umepokeaje?
Mimi kama kijana, mimi kama mtoto, of course nimepokea kwa mshtuko kwa sababu ni mama ambaye ametulea, ametuhamasisha kama vijana, kwa sababu kipindi sisi tunakuwa, kipindi tukisikia michezo yake tunawahi nyumbani kwenda kuangalia.
Yeah.
Ametulea, ametuelimisha, ametuhamasisha pia tuingie kwenye tasnia. Yeah, kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwetu. Yeah.
Umezungumza ulikuwa unamfuatilia, ulikuwa unawahi kipindi kwa mdogo kufuatilia tamthilia zake, movie zake. Pengine ni movie yake ipi ambayo mpaka sasa hivi hapa unaikumbuka na ilikubamba kinoma?
Kwa zamani kidogo ni ngumu, lakini kwa sasa hivi wengi nadhani pia ana mashabiki wengi sana kupitia tamthilia ya Huba, anafahamika kama Tessa. Yeah. Kuna vitu vingi sana tunajifunza kupitia hiyo tamthilia, kwa sababu nadhani ndo tamthilia ndefu kuliko zote.
Bahati ya kukutana naye enzi za uhai wake.
Oh yeah, kama sio mara mbili mara tatu tumekutana seti. Sijawahi kufanya naye kazi kwamba labda hivyo tunahusika moja mbili tatu kwenye tamthilia, ila hapana. Sisi wasanii kwenye seti mara moja labda kuna demo nimeshakutana naye, alifanya Big Father JB, lakini haijabahatika kutoka. Yeah, ni mtu ambaye mkiwa unafanya unakosea na kuelekeza kama mama, kwa sababu lengo lake alikuwa anatamani sana vijana wafike mbali.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu pia, despite ya kuwa ni mama au mwigizaji mwenzetu, ila alikuwa ni mwalimu pia. Yeah.
Mara ya kwanza umekutana naye sasa, pengine kuna maeneo yapi ambayo unayakumbuka ni mara ya kwanza kukutana naye aliyazungumza kwa upande wako wewe yakakutia moyo kuendelea kufanya vizuri mpaka kufika hapo ulipofikia?
Cha kwanza alinipongeza, nakumbuka alikuwa nimetoka kupata tuzo, kitu kama hicho. Yeah, akanipa kile ambacho nakifanya kizuri, akanisifia, ila akaniambia kuna vitu baadhi niongeze. Yeah, kidogo nilikuwa na overreact, akawa ananisaidia, ananiambia fanya hivi 1 2 3 4 5 6. Akawa anapiga stories za zamani kipindi hiko hapo wenyewe wanaigiza kwenye makundi, vikundi vya sanaa. Yeah. Kwa hiyo pia ni ana mchango mkubwa sana. Yeah, kwa sababu pia alikuwa ni kama mwalimu kama nilivyosema hapo mwanzo. Yeah.
Unasema kukutana naye, umebahatika kukutana naye za wake mara mbili, right?
Yeah, mara mbili kama sio mara tatu. Mara tatu ilikuwa kama sio kwenye msiba. Yeah, somewhere leaders. Yeah.
Tunakwenda mara ya mwisho sasa baada ya kukutana na mama, yapi alikuwa ameendelea pale na nini?
Yeah. Mwisho sikupata saa kuongea naye kidogo, ila ilikuwa tu ni hapa msibani, shikamoo, marahaba na vitu kama hivyo. Yeah.
Utamkumbuka kwa lipi nje ya masuala ya uigizaji?
Uhusika wake ulikuwa mkubwa sana. Yeah, alikuwa anacheza vile ambavyo ni wonderful kwa sababu ni legend wa muda mrefu, lakini kila tasnia inavyozidi kuwa na nini tuseme na inabadilika, ana try kubadilika na yeye anaenda nazo.
Anaenda nazo kadri generation inavyo nani?
Yeah, kwa sababu tumeanza kumuona sisi ni wadogo sana kipindi hiko, tunaona generation zinavyoenda za tasnia ya uigizaji.
Yeah.
Yeah, lakini ukiangalia Huba unaweza kufikiri kama ni mwigizaji mpya. So ni mtu ambaye alikuwa na fit character depends on the time hivyo.
Na ndio maana akaenda jina la Tessa na nini.
Yeah. This time ameshacheza nafasi nyingi sana huko nyuma, lakini Tessa ameifit vizuri. Na Huba ina kama amecheza mihusika kama sio mitano ni sita, ila yote ameifit vizuri. Kwa alikuwa ni mwigizaji bora sana sana ambaye tushawahi kuwa naye.
Uhusika upi ambao ulikuwa unakuvutia sana, aidha majonzi au akiwa kama mama fulani wa mjini na nini?
Of course napenda sana majonzi. Yeah. Anaweza kalia huku anacheka na ukaona ni mtu ambaye ana feel pain wakati anacheka huku analia. Kwa alikuwa na yani zile ni vitu unique sana kumkuta nazo mwigizaji anavyo. Yeye alikuwa navyo. Yeah.
Okay, pengine kitu kipi ambacho pengine unakijua Bi Mkubwa alikuwa akipendi kabisa na alikuwa hataki kabisa?
Sijawahi kuchimba hivyo sana, sina uhakika sana, ila nachojua tu alikuwa anatamani sana vijana wapambane, ya tasnia ikue. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, pengine unadhani ni lipi sasa lifanyike kwa ajili ya kuendelea kumwenzi?
Tuendelee kusupport kwa sababu ukiachana na yeye ameacha familia, ameacha ndugu jamaa na marafiki. Naamini yeye ndo alikuwa nikiinua mgongo wa familia yake. Kwa hiyo watu wamuenzi kwa kupitia kazi zake, kuzisupport ili familia aliyoiacha ipate chochote kitu. Yeah, ni jambo la muhimu.
Yeah, tumeona vijana wengi wengi. Vipi unadhani marafiki wale na watu wa karibu bado tujaona hapa msibani? Unadhani tatizo ni nini? Hawajaja aidha wako mbali au
Kwa sababu taarifa imekuja ghafla, naamini kila mtu imemkuta katika majukumu. Yeah. Kwa hiyo unakuta labda wengine bado kama unavyoona watu wanazidi kumiminika, kwa watu wanatoka kwenye majukumu wanakuja kuwa msiba. Kwa hiyo naamini watu wengine watakuwa labda taarifa imewakuta wakiwa kwenye majukumu ya kila siku.
unaona pengine ndio ile tabia naweza kusema ya wabongo wengi. Wasijua matukio hili maybe mama yetu atazikwa siku fulani au atagwa siku fulani ndo anatokea.
Basi si support sana hiyo dhana, ila naamini hivyo.
Unaona haipo.
Naamini hivyo kwa sababu mimi pia imenikuta nilikuwa nimetoka kushoot, nafika nyumbani, kabla sijafika nyumbani nilikutana na hii taarifa. Kwa kama nilikuwa na ratiba nyingine obvious ni emergency lazima, na uzuri nilikuwa nipo karibu na hapa, kwa nikaamua nifike. Yeah, kwa hiyo nakuta wapo katika eneo gani. Yeah.
Sawa sawa, pengine walipi sasa la kuambia wadau wanakufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, mashabiki zako na hata wanatasnia kwa ujumla.
Tuendelee kusapotiana, tupendane kama tunavyoona maisha ni mafupi, alafu kifo ni fumbo pia. Kwa hiyo mtu akiwa hai ndio muda mzuri wa kumsupport. Kwa hiyo tupendane tukiwa hai. Pia katika mambo kama haya watu wajitokeze kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo kama familia, kama tasnia tunapata cha kujifunza. So yeah, that's all.
Okay.
Unahisi kuna pengo lolote ambalo umeliacha kwenye tasnia?
Yeah, kwa sababu husika kama wake kuupata pia sio rahisi. Yeah. And ni yeye ni real talent, sio mtu ambaye anatoka kwa sababu ametrend ndio amepachikwa kwenye tamthilia, hapana. Ni kipaji, kipaji thabiti kweli. Yeah.
Umejifunza nini kutoka kwa mama yetu?
Vitu vingi sana, vitu vingi sana. Discipline kwenye kazi, kuthamini katika kazi, heshima, kuishi na watu vizuri. Kama singekuwa naishi na watu vizuri tu usingeona watu hivyo wamiminika, watu tofauti tofauti. Sio wote ambao wanamfahamu, ila hata wachache ambao hawamfahamu ila wanajua kazi zake wamekuja hapa leo. Yeah.
Pengo lake unahisi litachukua muda gani kuzibika?
Of course kweli waigizaji wapya wanakuja, lakini yeye atabaki kuwa yeye siku zote za maisha yake. Yeye atabaki kuwa yeye. Kwa hiyo si tumwombee tu dua na vitu kama hivyo. Yeah, ila yeye pengo lake litabaki kuwa pale pale kwa sababu yeye hatakupata Grace Mapunda mwingine zaidi yake yeye. Yeah.
Unahisi alikuwa anaumwa nini? Labda huenda labda ulisikia kwamba kuna hiki na hiki kilikuwa kinamsumbua.
Hapana, sijabahatika kujua vitu kama hivyo. Yeah, mimi nisikia tu taarifa then hivyo.
Na umesema kwamba taarifa umeisikia wakati unaelekea kushuti na wakati upo sehemu hizo ukatakiwa kuja haraka. Kwa wale watu ambao wapo mbali, unashauri wafanye nini?
Hili ni jambo la kijamii, jambo la mguso, jambo la kila mmoja, na kwa sababu kifo kila mtu kitamkuta. Kwa hiyo wajitahidi wafike tumpeleke mama yetu, tumpumzishe mama yetu, pia ni thawabu. Yeah, pia tunapata fumbo, tunapata mafunzo. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii hawapendi kutoka kwenye misiba, neno lao moja.
Kila mtu ana falsafa zake, kila mtu ana falsafa zake, kila mtu ana mwenendo wake wa maisha. Yeah, kuna watu wengine kwa imani yao wanaamini kwenda kwenye msiba ni kujichulia. Kwa you never know. Yeah, ila sio kila mtu ambaye haji kwenye msiba kwamba hajaguswa na msiba au ni ana roho mbaya, hapana. Yeah. Huwezi jua msiba unamkuta kwenye hali gani. Kuna watu wengine hawawezi kukaa msibani kwa sababu wanakuwa wanajiconnect sana na msiba, wanajikuta wanalia, wanazimia sana, watakuwa na wakera watu, wanaogopa kutia aibu mbele za watu. So yeah, vivyo vitu vingi behind, ndio maana kuna muda sometimes watu hawawezi kuhudhuria misiba.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Unajua kweli.